Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Basi tunaendelea na series yetu
So we'll continue with our series,
Mateso ya Familia.
A Family's Affliction.
Wiki iliyopita tulikuwa tuna sehemu ndogo tu ya maombi
Last week we had a small part of prayers
ambayo tulihusisha sana udongo,
that involved soil.
manake tulikuwa tunahusisha ardhi,
So we were talking about the land.
lakini bado kuna maeneo mengi sana tutatakiwa kupita,
But there are many other places we need to go.
na tutakapokuwa tunamaliza hii series
And as we complete this series,
itakuwa ni siku ya kuwekea mikono kila mmoja.
it will be a day where I'll lay hands on everyone.
Alafu baada ya kumaliza kuombea watu, tutakuwa tuna special prayer kwa ajili ya wahudumu na waimbaji na watu wote wa media na wazee wa kanisa.
And after praying for people, we'll have a special prayer for all the servants and ministers on this altar.
Maana kila siku mnahudumu na mnapitwa na vitu vingi, lakini kwa umuhimu wa series kama hii
But with such a series,
tutahakikisha pia mnapewa hiyo nafasi.
we'll make sure you also get that chance.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Amen. Tunapozungumzia kwa habari ya ufanyaji kazi wa Mungu
When we speak regarding of how God functions
na ufanyaji kazi wa adui shetani,
and how the enemy operates,
wote wana principle moja ya kufanya kazi.
they all have the same principle of working.
Wanafanya kazi kivizazi.
They operate generationally.
Huwa hawafanyi kazi kwa mtu mmoja mmoja.
They don't just work with one individual person.
Baraka za Mungu anapoziachilia juu ya mtu,
When God releases blessings upon a person,
huwa haachilii tu juu ya huyo mtu,
He doesn't only release them upon the person.
huwa anaachilia na kizazi cha huyo mtu.
He releases it upon the person's offspring.
Na katika ulimwengu wa roho,
And in the realm of the spirit,
anapoamua kuachilia baraka kivizazi,
when he decides to release blessings through generation,
hata kipindi hicho wakati hiyo baraka inatamkwa,
even as the blessing is being spoken,
kama mtoto hajazaliwa,
if the child hasn't been born yet,
siku mtoto atakapozaliwa,
the day that child is born, that blessing,
ile baraka itaenda naye. Na hiyo principle pia adui anaitamka na huwa anaitumia.
and this principle as well, the enemy uses it. And he also uses it.
Ikiachiliwa laana,
If a curse is released,
inaenda kivizazi.
it goes through generations.
Hata kama kipindi hicho haukuwepo,
Even in that time you weren't there,
lakini kama wewe asili yako unatoka kwenye viuno vya huyo ambaye amepata hiyo laana,
but if you came from the loins of the person who was cursed,
kuna namna tu itaanza kuwa pia kwenye maisha yako.
there's a way that will happen in your life.
Ndio maana huwa nasema vitu vingi ambavyo tunapambana navyo sasa
That's why I say many things you're battling with now,
sio sisi ambavyo tumeviingia.
it's not things that we have done.
Ndio maana unashangaa babu yako anasema wewe ni wa kwao,
That's why your grandfather would say you are his.
lakini yamkini haujawahi kumuona hata huyo babu.
But maybe you've never even seen this grandfather.
Umezaliwa na huyo babu amefariki.
You were born and that grandfather was dead.
Maanake kwenye ukoo au kwenye familia kuna mtu alisimama
That means in that family, there is someone who stood
akakabidhi ukoo mzima,
and he surrendered the whole clan.
na wote wanaozaliwa ndani ya huo ukoo
And all who were born in that clan
wanaingia kwenye hiyo laana.
are entered into that curse.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Yoshua
From the book of Joshua,
mlango wa 14,
chapter 14,
nisomee mstari wa 6
verse 6
mpaka wa 9.
to verse 9.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 14 mstari wa 6 mpaka wa 9. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgal. Na Caleb mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi.
Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Huyu ni Caleb ambaye tunamfahamu, mmoja kati ya wapelelezi waliokuwa wametumwa na Musa
This is Caleb, whom we know, one among the spies who was sent by Moses to spy out the promised land.
wakapeleleze nchi ya ahadi. Sasa waliporudi na wao wawili kuleta habari njema,
So when they returned, and both of them brought a good report,
Musa aliwaahidi
Moses had promised them
kwa habari ya kuwapa eneo
regarding giving them land
ambalo watalirithi.
that they will inherit.
Alikuwa yeye na Joshua.
It was him and Joshua.
Sasa Joshua akawa nabii,
So Joshua became a prophet,
yeye Caleb akaendelea kuwa kamanda.
and Caleb continued to be a commander.
Sasa ikafika sehemu
So it reached a point,
Caleb akaanza kumkumbusha Joshua,
Caleb began to remind Joshua,
kuna eneo ambalo ninatakiwa kupewa
there's a plot that I must be given,
na kuna ahadi ambayo Musa aliahidi.
and there's a promise that Moses gave me.
Kwa hiyo wewe Joshua, kwa sababu unakumbuka tukio lote, unatakiwa unipe hilo eneo.
So you, Joshua, because you remember the event, you must give me that plot.
Lakini kitu ambacho nakitaka, kuna neno
But what I want, there's a word he says.
anasema hakika hiyo nchi ambayo miguu yako umeikanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele.
Surely the land on which your foot has trodden shall be an inheritance for you and your children forever.
Watoto waliokuwa nao kipindi hicho.
The children he had in that time.
Lakini kwa sababu Biblia imeweka neno milele, inamaanisha pia watoto wa watoto wake.
But because the Bible said forever, it also means the children of his children.
Pamoja na kwamba hawakuwepo wakati Caleb analeta hizo habari,
Even though they weren't there, while Caleb was bringing the report,
lakini kwa sababu hilo tukio Caleb alilifanya, watoto wake na vizazi vyake watakaa kwenye nchi
but because Caleb did that event, his children and their generation, they will stay in that land
ambayo baba yao amepewa.
that his father was given.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hawa watoto hawatakiwi kufanya kazi yoyote ili kumiliki lile eneo,
Bless the name of the Lord. So the children don't have to do any work to possess it,
kwa sababu baba yao tayari amefanya.
because their father has already done it.
Na kwa sababu baba yao amefanya
And because their father has done it,
na wenyewe wako kwenye huo uzao, automatically wanakaa kwenye hiyo nchi.
and they are in that generation, they automatically rest upon that land.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye maisha ya Kikristo
And that's why in our Christian life,
unatakiwa huwe na hii picha.
you must have this image.
Chochote unachokifanya sasa
Anything that you're doing now, it's not for you.
sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya uzao wako.
It's for your offspring.
Maombi yote ambayo unayaomba sasa,
All the prayers that you're praying now,
maagano yote unayoingia na Mungu sasa, haya maagano hayatafanya kazi kwako tu,
and all the covenants you're entering with God now, the covenants won't only work for you.
yataenda na kwenye uzao wako.
They will go all the way to your offspring.
Kwa sababu hata vita unaopambana wewe ni kwa sababu wazazi wako hawakupambana hiyo vita.
Because even the battle you're facing is because your parents didn't fight it.
Baraka huwa zinashuka chini na laana huwa zinashuka.
Blessings always fall down, and curses also flow.
Watu wanapenda sana tukizungumzia generational blessing
People love to speak of generational blessings, but don't like to speak of generational curses.
na hawapendi tuzungumzie generational curse. Ukweli hata ukiudharau unabakiaga kuwa ukweli.
Even if you despise the truth, it remains to be the truth.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa unamwombea mtu
Praise the Lord. You could be shocked you're praying for someone.
ana shida ya kupata watoto,
He has a problem of conceiving,
Afu nguvu za giza zinalipuka.
And evil spirits erupt.
Zinasema huyu hatushindani naye yeye, kwa sababu kwenye uzao wake kuna mtumishi.
And they say, we're not fighting against him because in his offspring there is a minister.
Kwa hiyo tumefunga hili tumbo sio kwa sababu yake yeye, ila kwa sababu ya kitu kinachotakiwa kupita.
So we've closed this womb, not because of her, but because of what must pass through here.
Kwa hiyo ukiangalia wewe kama wewe mwanamke, wala haukutakiwa kufungwa hilo tumbo, ila kwa sababu katika hilo tumbo kwenye huo uzao
So you as you, the woman, you were not supposed to have a closed womb. But because in that womb, in that offspring, there is something great that must pass through it.
wanajua kuna kitu kikubwa kinachoenda kupita. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna generational blessing
Bless the name of the Lord. So there's generational blessings
ambazo zinaachiliwa na zinatembea, na kuna generational curses ambazo zinaachiliwa na zinatembea.
that are released and are flowing. And there's generational curses that are released and are also passing through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunapambana navyo, na namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili iliyopita.
Praise the Lord. So there are many things we're fighting against. And I thank God for last Sunday's service.
Tulisogeza kwa sehemu kubwa kwenye hilo eneo la udongo.
We really moved towards that service.
Na najua majanga yaliyotokea.
And I knew the things that happened.
Nilikuwa namuonyesha pastor jana
I was showing the pastor yesterday
kwa habari ya mtu ambaye amefuata udongo na sasa hivi kavunjika paja.
regarding someone who had a bad accident after getting the soil.
You can see how serious they are. Wanajua kabisa kwamba hapa tunaenda kumpoteza huyu mtu.
They know that here we're going to lose this person.
Na ndio waga nawaambia watu hivi,
And I usually tell people this.
usichokonoe nguvu za giza
Don't disturb these evil spirits if you're not ready to defeat them.
kama hauko tayari kupambana. Imagine mtu anakuja siku moja tu ya Jumapili ya udongo.
Imagine the one Sunday that we were praying for soil,
Siku kabeba udongo ndo siku hiyo kafika.
the same day he arrived is the same day he brought it.
Tunapiga mizimu ya kwao inalia.
And the ancestral spirits are crying out.
Alafu anaondoka, anarudi, anaenda kukaa anakula Serengeti yake.
And then he goes back and starts to drink his alcohol.
Au anapiga kasto yake baridi.
Oh, he has another beer.
Anatufuatilia YouTube, anasubiri siku ya maombezi.
And he's watching on YouTube, waiting for another prayer session.
Huyu mtu as long as atakavyozidi kuombewa, maisha yake yatazidi kuwa mabaya na mabaya na mabaya,
This person, the more that he continues to be prayed for, his life will continue to worsen
kwa sababu atajilipikizia kisasi.
because they will bring their vengeance.
Ndio maana unapoamua kufocus, lazima uwe tayari kwa 100% kwamba nimejua kuna hili tatizo na nitaenda kupambana nalo, na nitaenda kumaliza, na nitaenda kushinda.
That's why when you decide to focus, you must be ready by 100% that I have known there is this problem, and I'll go to fight with it, and I'll go to finish, and I will go to win.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Tuendelee kidogo. Nilikuwa nataka upate kwa kamsingi kazuri.
I want you to have this foundation here.
Kwa hiyo kama kuna watu wanatembea kwenye baraka,
So if there's people who are walking in blessings,
kuna uwezekano pia kuna watu ambao wanatembea kwenye changamoto.
there's a possibility there are people who are walking in curses.
Na changamoto zinakuwa za aina tofauti tofauti
And there are different types of challenges,
kutokana na hiyo spirit inayofanya kazi kwenye hizo madhabahu za kwenu.
depending on the spirit that is operating in those altars.
Ndio maana familia moja na nyingine zinatofautiana.
That's why one family differs from another family.
Kuna watu wengine wamebanwa kwenye shule tu,
Some people are stuck in their education,
kuna wengine wamebanwa kwenye ndoa tu,
while some are stuck in marriage.
kuna wengine wamebanwa kwenye uchumi tu, lakini wenyewe kuolewa kwa wala sio issue.
Some are stuck in their finances, but they don't have a problem with getting married.
Kuna wengine wamebanwa kwenye magonjwa tu.
Some are only stuck in sickness.
Sasa ni lazima uwe na uwezo wa kuchungulia na kujifunza na kugundua roho ambayo ina operate kwenu.
So you must have the ability to and to learn and to realize the spirit that operates in your family.
Ni lazima ukikaa utafakari ujue kwetu kuna premature death.
When you sit and reflect, you must know in my family there's premature death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuingie ndani nikuonyeshe.
Praise the Lord. So I want to show you here further.
Kuna watu ambao
There's people who,
haijalishi wanafanyaje,
no matter what they do,
maisha yao huwa yanakaa kuwa maisha ya kukandamizwa.
their lives are always lives of oppression.
Huwa yanakaa maisha ya utumwa.
They always live a Of slavery.
Hata huyo mtu afanye nini,
No matter what this person does,
huwa lazima
they must always
maisha yao yawe ya namna hiyo.
live such a life.
Na hata kama kasoma,
And even if they've studied and they've got a job,
kapata kazi, lakini bado kazi yake itakuwa kama kibarua tu, hatathaminika kwenye hilo eneo.
but that job is still like a temporary job. They'll not be valued in the workplace.
Nataka tuangalie mifano hai kutoka kwenye Biblia.
I want us to look at examples from the Bible.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Tutaanza kusoma kitabu cha Mwanzo
We'll start to read from the book of Genesis,
mlango wa 49
chapter 49,
mstari wa 14 na wa 15.
verse 14 to 15.
Kabla hujaingia huko, nataka unisikilize kidogo.
Before you open it, I want you to listen a bit.
Tulianza kuzungumzia
We began to speak about
kwa habari ya Yakobo akiwa anatoa urithi au anaachilia baraka kwa watoto wake.
regarding Jacob as he's giving an inheritance or releasing blessings to his children.
Na nikakwambia kila mtoto aliyekuwa anamtamkia
And I told you, every child that he spoke to,
hakuwa anatamka kwa mtoto, kwa sababu watoto wote wale yalikuwa ni makabila.
he wasn't speaking only to the child, because all of them were.
Nitakutajia mstari. Alipokuwa anatamka, kwa mfano akisema natamka baraka kwa Alfa,
For example, if he spoke a blessing to Alpha,
Alfa alikuwa ni kabila.
Alpha was a tribe.
Maanake watu wote nyuma ya Alfa wanaambatana na kile Alfa alichotamkiwa.
That means all the people behind Alpha walk with what he was spoken to.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Sasa akawa anazungumza kwa habari ya watoto wake tofauti tofauti.
So he spoke regarding his different children.
Kuna wengine akawatajia baraka kubwa sana,
For some, he spoke great blessings.
lakini kuna wengine akawatajia maneno magumu sana.
But for others, he spoke very harsh words.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutapoanza kuangalia hizo series, nitaanza kutrace hizi kabila na uzao na hao watoto, namna ambavyo walisafa kwenye hii dunia kwa sababu ya maneno ambayo aliyatamka Yakobo.
Praise the Lord. And we start to look at this series. We'll start to trace these tribes and how those children suffered in the world because of the words that Jacob had spoken.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49, nisomee mstari wa 14 na wa 15.
The book of Genesis, chapter 49, verse 14 and 15.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 14 na 15. Isakari ni punda hodari, ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali paraha kuwa pema, na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikusomee mstari vizuri, utauelewa sana.
Bless the name of the Lord.
Yakobo anasema Isakari, Isakari ni jina, Bwana Yesu asifiwe, ni jina la huyo mtoto wake. Lakini anasema Isakari ni punda. Swali la kujiuliza,
The question to ask here,
Isakari ni punda?
is Issachar a donkey?
Anapotamka kwamba Isakari ni punda,
When he declares that Issachar is a donkey,
katika ulimwengu wa roho anatengeneza mfumo wa maisha wa Isakari atakavyotakiwa kuishi.
in the realm of the spirit, he's creating the system of life of Issachar and how he should live.
Hakutakuwa na utofauti wa maisha ya Isakari na maisha ya punda.
There will be no difference between Issachar's life and a donkey's life.
Lakini ukisoma huo mstari vizuri,
But when you read this verse carefully,
mwanzoni tu hapo
just in the beginning,
anasema Isakari ni punda hodari.
Issachar is a strong donkey.
Angesema Isakari ni punda,
If he would have said Issachar is a donkey, it would have been a better.
ingekuwa ina ahueni. Lakini anasema Isakari ni punda,
But he says Issachar is a donkey, but he's a donkey who is strong.
lakini ni punda hodari. Nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully.
Ukisema Sunbella ni mtumishi
When you say Sunbella is a minister,
na ukasema Sunbella ni mtumishi hodari, Umezungumza vitu viwili vya tofauti.
and when you say Strong minister, you've spoken two different things.
Unapoweka hodari, unazungumza uwezo wa kufanya kwa ability yote, kwa uwezo wake wote alionao.
When you put the strong, you speak of him working with the greatest ability he has.
Kwa hiyo anasema huyu Isakari
So he says this Issachar
sio tu atakuwa punda,
will not only be a donkey,
lakini kama kwenye maisha yako umewahi kuona punda hodari,
but if you've ever seen a strong donkey in your life,
yamkini punda wa kawaida anaweza kabeba mizigo minne,
maybe a normal donkey can carry 4 loads,
lakini punda hodari atabeba mizigo 6.
but a strong donkey will carry 6 loads.
Anasema Isakari ni punda
He says Issachar is a donkey who is strong.
hodari, na sifa ya punda ni kutumikia anapotumikishwa.
And the quality of a donkey is serving where he is forced to work.
Punda amekuwa design kutumikishwa.
He is designed to slave for others.
Hata umbo lake na uwezo wake
Even his shape and his ability
umedisainiwa kwa ajili ya kutumikishwa.
is designed in order to be slaved around.
Kwa hiyo baba yake anapotamka akasema Isakari ni punda hodari,
So when his father declared that Issachar is a strong donkey,
katika ulimwengu wa mwili Isakari ni mtu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu tayari vinabadilika kwenye maisha ya Isakari.
in the physical world, Issachar is a normal person. But in the realm of the spirit, there are things that already begin to change in Issachar's life.
Kila atakayemuona Isakari hawezi akamuona kama ana deserve kuwa boss.
Everyone who sees Issachar cannot see as he deserves to be a boss.
Popote atakapokuwa Isakari ataonekanika ni mtu anayetakiwa kuwa mtumwa.
Everywhere that Issachar is, he will look like someone who should be a slave.
Na ndio maana hata ikitokea kwa bahati mbaya
And that's why, even if it happens accidentally,
Isakari akawa kiongozi,
that Issachar becomes a leader, he can never be respected.
hawezi kuheshimika. Kwa wale anaowaongoza atainuka mtu atakayeongoza,
To those who is leading, someone who will rise up and lead.
though Isakari yuko kwenye kiti.
Though Issachar is in that position,
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni lazima Isakari awe chini na atumikie.
because in the realm of the spirit, Issachar must always be at the bottom and serve others.
Isakari akioa,
If Issachar gets married,
mwanamke aliyemuoa ndo atakuwa kichwa,
the woman who is married will be the head.
ndiye atakayekuwa anafanya maamuzi ya nyumba,
She'll be the one making decisions in the home.
ndiye huyo atakayekuwa anatunza nyumba,
She'll be the one taking care of the home.
kwa sababu kuna neno tayari ambalo lina design maisha ya Isakari.
Because there's already a word that designs Issachar's life.
Na hii haijalishi anapenda au hapendi,
And it doesn't matter whether he likes it or not.
automatically atajiona anapita kwenye njia hiyo
He'll automatically find himself going in that path
kwa sababu ya neno ambalo limetamkwa kwenye maisha yake.
because of the word that has been declared upon his life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi unajua
Do you know
watu wa namna hii
such type of people,
popote anapokuwepo
anywhere that he is,
anakuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi yake.
he will not be able to make his own decisions.
Na hata kama kitu sahihi hawezi kuamini kukifanya mpaka apate approve, hata kama yeye ndo yuko on top.
And even if it's the right thing, he can never believe to do it until he gets approval, even if he's the one on top.
Ni lazima apate mtu wa kumuhakikishia,
He must get someone to assure him,
kwa sababu katika ulimwengu wa roho
because in the realm of the spirit,
hajawa design ya kutoa maamuzi ya juu.
he's not been designed to make decisions.
Hakuna mtumwa anayeweza kufanya maamuzi ya mwisho.
There is no slave who can make the last choice.
Mtumwa yoyote yuko chini ya.
Any slave is beneath someone.
Ndio maana nimesema hata kama huyu mtu kaoa,
That's why I said, even if he has married someone, his Wife automatically runs the family.
automatically mkewe ndo anakuwa na run familia. In every angle.
Katika kila engo.
Hata kama una bidii, itatokea tu mke wako atakuwa anaingiza kipato kikubwa kuliko wewe, kwa sababu hauruhusiwi kuwa juu.
Even if you have effort, something will happen. Your wife will have a greater income than you because you're not allowed to be on top.
Popote utakapokuwepo lazima kuwe kuna mtu juu yako.
Anywhere that you are, there must be someone on top of you.
Na nakwambia kama kuna hatari chini ya mbingu
And I'm telling you, if there's a danger beneath the heavens, it's a man being an Issachar,
ni mwanaume ukawa Isakari, especially kwenye ndoa.
especially in marriage.
Mwanamke huwa amekuwa designed kusikiliza, kuelekezwa.
A woman is designed to listen and to be led.
Ndio maana mwanaume anaitwa kichwa.
That's why a man is called the head.
Ikitokea mwanamke akawa kichwa,
If it happens the woman is the head,
hiyo ndio inakuwa mashakani.
that marriage is in trouble.
Sasa ona mstari unavyosema.
So see what this verse says.
Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Swali la kujiuliza,
The question to ask yourself,
kwa nini punda alale kwenye zizi la kondoo?
why should a donkey sleep in a sheep fold?
Kwa nini asikae kwenye zizi la punda?
Why should he not sleep in a stable for the donkey?
Manake kwenye hii laana kuna kitu anakifunua.
That means there's something he reveals in this verse.
Anasema huyu Isakari ambaye ni punda katika ulimwengu wa roho,
He says this Issachar, who is a donkey in the realm of the spirit,
sehemu yoyote atakayokuwa anaenda au atakayokuwa anakaa, hata kuja kukaa sehemu yake.
anywhere that he will go, or that he will rest, he will never stay in his rightful place.
Yaani hata kuja kupatia hata siku moja akakaa sehemu anayostahili kukaa.
He will never get it right and stay in the place that he deserves to be in.
Kwa maana rahisi, Isakari hataweza kufanya biashara anayotakiwa kufanya.
In simple terms, Issachar could never do the business he's meant to be doing.
Kama Mungu kamdesign afanye biashara ya chakula,
If God designed him to do food business,
utamkuta Isakari anakata mbao Mafinga.
you will find him as a carpenter in Mafinga.
Anazungumza kitu kikubwa sana.
He speaks of something great.
Na hapa anazungumza kwenye eneo la nafasi.
And he's speaking regarding a position.
Anaenda kulala kwenye zizi la kondoo.
He's going to sleep in a donkey stable.
Lakini kuwa na uhakika, anayemfuga punda ameandaa zizi la punda.
But be very sure the person keeping the donkey has prepared a stable for him.
Lakini huyu hakai kwenye zizi la punda, anaenda kukaa kwenye zizi jingine.
But this donkey doesn't stay in his rightful place. He stays in another location.
Manake nini?
What does this mean?
Manake hata Mungu akudesign
That means even if God has designed
kwenye nafasi yako unayoistahili, hautakuja kukaa kwenye hiyo nafasi,
for you to be in the position you deserve, you will never sit in that position.
na utaenda mwenyewe kwa ridhaa yako,
And you will go by your own will.
utakaa kwenye nafasi nyingine.
You will sit in another position.
Na kama kuna kitu hatari duniani
And if there is anything dangerous in this world,
ni kukaa kwenye nafasi isiyokuwa ya kwako,
it's staying in a position that is not yours.
kwa sababu mwenye nafasi ana haki ya kukutoa kwenye nafasi yake.
Because the owner has the right to remove you from that position.
Mimi leo nikiamua
Today, if I decide
nikaanza kupambana kuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania,
and try to be a great businessman in Tanzania, I can move a little bit.
ninaweza nikasogea kidogo, lakini mwenye ile nafasi yake ni rahisi sana akanitoa.
But the person who has that position can easily remove me.
Lakini ni ngumu sana ukaja kunitoa kwenye nafasi hii ambayo nipo sasa hivi,
But it's hard for you to remove me from this position that I'm in.
kwa sababu hili ndio zizi ambalo nimedesigniwa.
Because that's the stable I've been designed to be in.
Sasa anasema huyu Isakari
So it says this Issachar,
anaacha kukaa kwenye zizi lake,
Instead of staying in his own stable,
alafu anaenda kukaa kwenye zizi la kondoo.
he goes to sleep.
Na kilichonisikitisha zaidi ni kinachofuatia.
And what saddens me is what follows.
Akaona ni mahali pa raha kuwa pema. Akaona ni mahali pa raha.
He saw it as a good place.
Pamoja na kwamba yuko kwenye zizi jingine,
Even though he's in the wrong stable,
Isakari hana ufahamu wa kutambua kwamba nilipo sipo ninapotakiwa kuwa.
Issachar doesn't have the understanding to know that where I am isn't where I'm meant to be.
Kuna watu kwenye maisha wamekaa kwenye mazizi ya kondoo,
There's people in life, they're sitting in these sheepfold,
na kwa sababu ya hiyo laana hawajawahi kujiona kama hawastahili kukaa hapo walipo.
and because of that curse, they've never thought that they shouldn't be where they are.
Ngoja nikuletee kwenye maana halisi.
Let me bring this to real life.
Unaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako,
You're living in a life that is not yours,
pamoja na kwamba unaishi maisha yasiyo ya kwako, ajabu sana bado furaha imejaa ndani yako.
and even though you live a life that's not yours, what is it most shocking? You're still filled with joy inside.
Hauoni shida.
You don't see a problem.
Hujawahi kuona unamuonea mtu shida na mtu mwenyewe hajionei shida?
Have you ever felt pity for someone, but they don't?
Unamwangalia mtu unaona huyu ana shida sehemu,
You see this person as a challenge, but they don't see a problem.
lakini wala haoni shida. Amekaa kwenye zizi la kondoo, lakini ndani ya zizi la kondoo kuwa na uhakika humo ndani kuna kondoo.
He's staying in a sheepfold. But within that sheepfold, be very sure there's sheep in there.
Na kondoo na punda wako tofauti hata kwa maumbile, lakini bado huyu mtu akiwaangalia kondoo anaona kama yeye.
And they're very different to donkeys. But when he looks at the sheep, he sees them as himself.
Manake kwenye dimension aliyopo kwenye maisha anayoishi, akiwaangalia wale watu kwenye yale maisha aliyoishi waliomzunguka,
That means the dimension that he's in, when he looks at the people around him,
badala awaone hawa ni kondoo, lakini akiwaangalia anasema si hawa kondoo, lakini wana masikio kama mimi, wana mkia kama mimi, wana manyoya kama mimi, ko yamkini hawa ni wenzangu.
instead of seeing that they're sheep, but he says, these sheep, but they have ears like me, they have a tail like me, they have these fur like me, so maybe they're my fellows.
Ko anaanza kuwa comfortable kwenye hiyo level.
So he starts to be comfortable in that level.
Manake unakaa kwenye eneo fulani kwenye maisha, na hiyo level kwenye maisha uliokuwa nayo kwenye hiyo level, though mko sehemu moja, lakini maisha unaoishi sio ya kwako, lakini kwa sababu ya wale waliokuzunguka you become comfortable na haushtuki.
That means you're in a certain level in life, and whoever you're with in that level, though you're in the same place, but the life you're living isn't yours, but because of the people surrounding you, and you're not shocked.
Na nisikilize, ikiwa ni nguvu ya kiroho iliyokuweka hapo, hata mtu akushauri vipi,
And listen to me. If it's a spiritual power that placed you there, no matter how much someone can advise you,
unaweza kutafuta na neno kwenye Biblia ukamwambia Biblia imesema tusinie makuu,
you can even find a verse in the Bible and tell them the Bible says we shouldn't wish for great things.
ukamwambia ni kweli
And tell them, yes, it's true.
mimi nitakaa hapa kwa sababu ngamia kupita kwenye tundu la sindano,
I'll stay here because a camel passing through a needle.
lakini kumbe kinachokufanya kukaa kwenye hilo zizi
But what is actually keeping you in that stable
ni kwa sababu ya neno ambalo limetamkwa na Yakobo.
is because of a word that was spoken by Jacob.
Nataka upate picha wakati nakufundisha hivi, waangalie watoto wa Isakari
As I'm teaching, look at Issachar's children.
walikuwa wanaishi maisha gani.
What type of life did they live?
Na kwa sababu wakati wa hilo neno linatamkwa alikuwepo Isakari na Yakobo na ndugu wale wengine, watoto waliokuwa viunoni mwake walikuwa hawapo.
And because while the word was spoken, it was Issachar and Jacob and his brothers. The children in his loins were not there yet.
Na ndio maana hakuna kitu kigumu kama kumtoa mtu kwenye comfortable zone yake.
And that's why there is nothing harder than removing someone from their comfort zone.
Ukiona umefika sehemu
When you see you've reached a point
unajua kabisa hapa sio pangu,
and you know that this is not my place,
and yet you are comfortable,
and yet you're comfortable.
na bado unajua hapa sio pako,
And you still know this is not yours.
na yet umekaa unafurahia,
And yet you're sitting and enjoying.
something is not right with you.
Kuna kitu hakiko sawa kwako.
Unajua nilikuwa nasoma hii mistari nikawa nashangaa sana.
I read these verses and was amazed.
Nina mwanangu mmoja
I have one child who is in this church.
yuko humu kanisani. Ni mzito kwenye akili.
He's very heavy in his understanding.
Anaweza kawa anaenda hivi akawaza anatakiwa kurudi nyuma, anakaa dakika mbili anafikiria anatakiwa kurudi nyuma, alafu ndo anageuka.
He could be going one way and then pause for 2 seconds and think, oh no, I'm going the wrong way.
Alafu ndo anaanza kwenda.
Let me turn back.
Nilivyoanza kuiona ile hali, kwangu mimi sikuchukua rahisi.
When I started to see that situation, I didn't take it easily.
Nikajua kuna shida.
I knew there's a problem.
Nikamuita ofisini.
I called him to my office.
Nikamwambia mbona unapata shida? Akaniambia unajua baba, kuna wakati mwingine sielewi, ninaona nikijiharakisha
I said, why are you struggling? He said, sometimes I don't understand.
nitachanganyikiwa.
If I rush myself, I'll go insane.
Kwa ili nisichanganyikiwe, kila kitu inabidi nikipe nafasi.
So in order to not go insane, I must give everything time.
Yaani huyo huwezi kumwambia mdake huyo anaanguka, hawezi.
You can't tell them, catch that person is falling. You can't.
Mpaka afike kwa yule mtu, yule mtu kashapasua kichwa.
That person has fallen by the time he's gotten there.
Sasa kwa mdake huyo anaanguka, anaanza kukaa anaangalia. Yule ni mdake anaanguka.
I'll catch him. He's falling.
Haya, ninaenda. And yet katika maisha ya kawaida unaweza kumcheka.
And yet in our everyday life, you could laugh at him.
Nikamuita ofisini.
I called him to my office.
Nikamwambia let us pray.
I said, Tuombe.
Tunaomba.
We're praying.
Babu yake akalipuka.
His grandfather erupted a spirit.
Nguvu za giza zikasema, nikiwa mgonjwa nilikuwa napata shida sana kwenda chooni.
Evil spirit said, when I was sick,
Hiyo spirit inazungumza.
I struggled to go to the bathroom.
Alafu babu yao akawa ananicheka kwa mwendo ninaoenda.
And their grandfather was laughing at the speed I'd moving.
Kuanzia siku hiyo nikasema yeye na kizazi chake watafanya kama ninavyofanya mimi.
And since that day, I said him and his offspring, they will do exactly as I am doing.
Na imemwathiri kwenye maisha yake yote.
And it's affected his whole life.
Ukimwona utamcheka, utasema hii penti ya mwani.
When you look at him, you will laugh.
Kama ni kompyuta, penti ya mwani. Lakini katika ulimwengu wa roho
But in the realm of the spirit,
anachokifanya ni kwa sababu ya kitu ambacho kilishatokea na yeye hajui.
what he is doing, and he doesn't know it's because of what happened.
Ndio maana kwenye haya maisha tusichekane.
That's why we shouldn't laugh at each other in this life.
Kuna watu ni wanafiki lakini hujui umetokea wapi huo unafiki wao. Kwa sababu wewe jiulize, toka ameokoka mpaka leo unafiki haujaishi.
Since they're saved until now, there are still gossipers.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Manake nazungumzia kuna vitu ambavyo unaviona unaviona cha kawaida. Anasema huyu anaenda kwenye zizi, anakuta kondoo na anajijua yeye ni punda, anaamua kukaa na kondoo, na akiwa na kondoo anajisikia raha.
He says he is going to a stable and he finds sheep and he knows he's a donkey and he decides to stay with sheep. And while with sheep, he finds enjoyment.
Na nisikilize,
Listen to me.
ukikalishwa eneo sio la kwako muda mrefu, unaanza kujiona unastahili kuwepo kwenye hilo eneo.
When you're placed in a position that's not yours for a long time, you start to see that you deserve to be there.
Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alinifundisha, akasema kuna kipindi alienda kijijini, walikuwa wanafanya research.
I remember one of my teachers taught, there's a time he went to the village and they were doing research.
Alivyoingia kwenye hicho kijiji, aliwashangaa wale wanakijiji, walikuwa ni wachafu kweli kweli.
When he went to that village, he was shocked at those villagers. They were very dirty.
Anashangaa wanawezaje kukaa siku tatu bila kuoga.
He's shocked, how can they stay 3 days without bathing?
Alikuwepo kule kama miezi 6.
He was there for 6 months.
Lakini akaniambia, mtumishi, huwezi amini, nilivyokuwa nazidi kukaa kule,
But he said, you can't believe it, minister. The more I continue to stay there,
baadaye nikagundua watu sio wachafu.
I realized these people aren't dirty.
Nikagundua wala hawana harufu wala hawanuki.
They don't even smell bad.
Nikagundua wala kuoga sio shida.
I realized that taking a shower isn't a problem.
Kumbe sio wale wananchi wanabadilika,
But it's not them who are changing.
ila yeye anakuwa kama wale wananchi,
He's starting to become like them.
kwa sababu tayari amefika kwenye level yao.
Because he's arrived at their level, you start to become like they are.
Unaanza kuwa kama wao, alafu hauoni shida kutoka kwenye hilo eneo.
And you don't have trouble trying to leave from that place.
Ona anachokisema.
See what he says.
Anasema hivi, akaona mahali ni paraha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo. Swali la kujiuliza, kwa nini Isakari anainama bega lichukue mzigo?
The question to ask
Kwa sababu Isakari ni punda.
why would Issachar bow his shoulder to take a load?
Manake huyu mtu tayari kwenye maisha yake anakuwa anatumika kubeba wenzake
That means in his life, he is used to carry other people and to carry things.
na kubeba vitu. Watu watakuja kwenye maisha yake, atawabeba hao watu.
People will come to his life and he will carry those people.
Hao watu wataenda juu.
Those people will go up.
Atarudi, ataitamisha tena bega lake.
He'll return and bow down his shoulder, and more people will come, and he'll help them to go up.
Watakuja watu kwenye maisha yake, atawasaidia, wataenda juu. Atarudi tena, atainamisha bega lake.
He'll return and bow his shoulder.
Katika ulimwengu wa roho hakuna kitu anaweza kufanya zaidi ya kupandisha wengine, yeye akibakia pale pale.
In the realm of the spirit, there is nothing that he can do other than to lift other people while he remains in the same place.
Wakati mwingine sio huruma, wakati mwingine ni nguvu za giza zinakukandamiza.
Sometimes it's not pity. Sometimes it's evil spirits oppressing you.
Kwa sababu mimi ninaamini kama ni Mungu anaweka hicho kitu cha wewe kuinua watu, kuna siku na Mungu atakuchomoa hapo akupeleke juu.
Because I believe if God places the uplifting of people, there's a day God will uplift you as well.
Lakini haiwezekani kila siku ukawa ni mgongo wa watu kupita.
But it's impossible for you to be used only to uplift others.
Na hauwezi kabisa kujicontrol.
And you cannot control yourself.
Kuna namna tu inatokea.
There is something that just happens.
Wanakuja kwako, unainamisha bega, wanaweka mizigo, alafu wanaenda.
They come to you, and you bow down your shoulder, and they place their loads, and they go.
Unakuja, unarudi kwenye lile lile zizi, unainamisha bega, wanaweka mizigo, alafu wanaenda.
You return to the same stable. You bow your shoulder, and they place loads, and then they go.
Manake kutumikishwa
That means you slaving for others becomes part of your life.
kunakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hata kama uko kazini,
Even if you're in the workplace,
utafanya kazi sana, lakini reward watapewa wengine.
you will do a lot of work, but others will be rewarded.
Hata kama ni nyumbani,
Even at home,
unaweza ukafanya usafi sana nyumbani,
you could do a lot of cleaning at home.
alafu baba anakuja au mama,
And a father or mother comes
alafu anakuja na muappreciate Nora wakati nimefanya mimi.
and appreciates my sister Nora while I'm the one who cleaned.
Kwambia Nora, you are very clever.
He said, Nora, you're very clever.
Yaani hujakaa umesafisha kote hapa.
You've cleaned this whole place.
Ila ili Sunbella ili.
But this Sunbella.
Kwenye kila unachokifanya hakuna anayeona unastahili.
So in everything that you're doing, no one will see that you're deserving.
Na ni rahisi ukawachukia hawa watu, kumbe shida sio watu, shida iko kwako.
And it's easy to hate people, but the problem is with you, not with them.
Nilijaribu kukaa nikasema, hivi huyu mtoto alimkosea nini babake
I try to think, what did this child wrong his father?
mpaka babake anatamka laana ngumu ya namna hii?
For his father to speak such a curse to him.
Ona anachokisema.
See what he says.
Asema kaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Kwa Isakari na wote waliotoka viunoni mwake watakaozaliwa, hawa watu hawatakuja kupata kazi yoyote itakayokuwa rahisi kwao, itakayokuwa nzuri kwao.
So Issachar and all who came from his loins, all these people will never have any job that will be easy for them, that will be good for them.
Maisha yao yote watatumika kwa ajili ya watu, na hata wao watakapotaka kupata kazi watahakikisha wanapata kazi ngumu.
All their lives, they will be serving for other people. And even when they want to get a job, they will ensure they get a hard job.
Niliposoma nikakumbuka nilipokuwa kwenye ile seminar ya Arusha,
I remember when I was in the seminar in Arusha,
niliongea na mdogo wake wa mmoja kati ya viongozi wa kamati.
I spoke to one of the people,
Niko na kiongozi wa kamati akampigia ndugu yake.
and he called his brother, and he called me, and we were talking.
Alafu akanipigia simu. Tukawa tunaongea. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia tuna shida moja kwetu.
He said, we have one problem in our family.
Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia sisi wote tuko sita, wanaume watano, na msichana mmoja.
He said, all of us were 6, 5 men and 1 woman.
Akasema sisi wote ni vibarua wa ujenzi 6.
We're all of us temporary workers for hard labor.
Nikawa interested na huyu ambaye ni wa mwisho mwanamke, kaambia huyu anafanya nini? Akasema huyu ndo uwaga anachanganya kokoto na cement, sisi tunabeba.
The woman would be the one mixing the cement for us to carry.
Yakobo anasema hamtakuja kufanya kazi rahisi kwenye maisha yenu.
Jacob says, you will never do an easy job in your lives.
Kazi yoyote mtakayoifanya itakuwa ni ngumu.
Any job that you do will be hard.
Kwa ukienda kuapply kazi rahisi, ile kazi haikutambui.
So when you apply for an easy job, the work doesn't recognize you.
Ikikuangalia ile kazi inasema you are not belonging here.
When it looks, it says you don't belong.
Ukienda kuapply kazi ngumu unapata.
When you apply for a hard job, you get it.
Kukiwa kuna ushindani wa kazi yoyote ngumu mbaya, wewe ndio mshindi.
In any competition for a bad job, you'll win.
Hata kama ni interview ya watu 300,
Even if there's 300 people,
lile neno lililotamkwa katika ulimwengu wa roho linakufunguliwa kazi, lakini linahakikisha hiyo kazi ambayo limekufungulia ni kazi ambayo hautaifurahia.
the word that was spoken, make sure the job that it has for you is a job that you will not enjoy.
Na kibaya zaidi, utajiona maisha yako yana furaha.
And even worse, you will see that your life has joy.
Tuna rafiki yetu mmoja, mimi na Alpha, toka tunasoma, very clever, degree yake ya uchumi.
We have a friend when we were studying. He has a finance degree.
Huyo jamaa usimpe muda wa kuongea.
Don't give him time to speak.
Kama hutaki kumpa kitu usimsikilize.
Don't listen to him if you don't want to give him something.
Akifungua mdomo
When he opens his mouth, you just give it to him.
utampa tu. Nafikiri kipindi tuko form 6 tukafungua naye kampuni.
We opened a company with him in Form 6.
Ukimtuma aende sehemu anapenya.
When you tell him to go somewhere,
Yule mtu ambaye mnaona hafikiki, yeye atamfikia.
the person that you think you can't reach, he'll reach that person.
Lakini cha ajabu sana, hajawahi kuwa na maisha rahisi.
But the shocking part, he's never had an easy life.
Hajawahi kuwa na maisha rahisi.
He's never had an easy life.
Ninavyozungumza na wewe sasa hivi katoka gerezani.
When I'm speaking to you, he just came out of prison.
Nimekaa siku moja na Godfrey ananiambia nimekutana naye sehemu.
One day I was told he came from somewhere.
Nilipomwona nikajisikia kulia kwa sababu kapauka.
I felt like crying when I saw him.
Alafu anavuta sigara.
He's smoking.
Sikiliza, nazungumza na mtu ambaye nilikuwa na hudumu naye madhabahuni.
There's someone who I served with on the altar.
Kuna wakati mimi nafundisha afu namwachia yeye afanye demonstration.
There's a time I let him demonstrate after teaching.
Pamoja na kuwa anointed, pamoja na shule, lakini laana ya kwao ilibakisha na mkandamizi.
Even though he's anointed, even though he's educated, but his family's curse continued to oppress him.
Anaishi maisha magumu.
He's living a hard life.
Siku moja akanipigia simu.
One day he called me
Nikapata taarifa kwa watu wote marafiki anapigia naomba hela, akanipigia simu.
that he's calling people and asking for money.
Nikapokea, nikamwambia vipi? Akaniambia, nikamwambia sikiliza,
And he told me, I said, listen,
kwa nini usije
why don't you come
tukapata muda wa kuomba?
and have time to pray?
Huyu sio wewe.
This is not you.
Akaniambia Sunbella, unajua hakuna neno kwenye Biblia nisilolijua.
He said, Sunbella, you know, there is no word in the Bible that I don't know.
Akaniambia unajua tulivyotembea wote kwenye utumishi.
He said, you know how we walked in ministry.
Haya ni maisha.
This is the life.
Haya ni maisha tu.
This is just life.
Ni upepo tu umepita kwa wakati huu.
It's just the wind that is passing for now.
Lakini kuna siku nitachomoka.
But there's a day I'll succeed.
Nikamuuliza, hauoni elimu yako, upeo wako na kila kitu leo naomba 3500 ni shida?
I asked him, don't you see the education you have, the success, and now you're asking me for money?
Akaniambia ungeiona jana yangu wakati ninalala kwenye kituo cha basi, sasa hivi nimepanga na kuomba 3500.
He said, if you saw my yesterday, when I slept in a bus station, and now I'm renting and asking, know that I'm in a good position now.
Jua sasa hivi niko kwenye hali nzuri. Yuko kwenye zizi,
He is in a stable,
na zizi la kondoo.
and it is a sheep stable,
Anafurahia kuwa ndani ya zizi la kondoo.
and he's enjoying being in that stable.
Sizungumzia asiyemjua Mungu, sizungumzii mtu ambaye, ninazungumzia mtu ambaye alikuwa anaombea.
I'm speaking of someone who knows God and would pray for others.
Tumefanya naye kazi sana.
We worked with him a lot.
Yakobo anamwambia hicho ndicho kitakuwa kwako Isaka, na kazi zote utakazozifanya zitakuwa ngumu.
Jacob says, this will happen for you. And all the work you will do will be hard.
Sasa unakuja kwenye maisha ya kawaida, unasoma vizuri, Unajitahidi kufanya vitu vyako vizuri, lakini unashangaa kwenye kila unachokifanya hauoni matokeo yake.
So you come to everyday life and you Study well, and you try to work well, but in all that you're doing, you don't see results.
Unasoma ili uwe meneja,
You study in order to be a manager.
wakati ulimwengu wa roho ukikuangalia unasema wewe
Well, when the realm of the spirit looks, it sees that you're a temporary worker.
ni kibarua. Hii hata ukiwa ofisini utakuwa na elimu juu kubwa zaidi ya bosi wako,
While you're in the office, you have a greater education than your boss,
lakini hata siku moja utavuka hicho kiti kukikalia.
but you'll never sit in that position.
Utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuperform vitu,
You have a great ability to do things,
lakini bado kuna watu watatambulika kuliko wewe.
but there are things will be more recognized than you.
Geukia jirani yako, mwambie wewe unamjua Isakari kwenye maisha yako.
Turn to your neighbor. Ask him, do you know Issachar in your life?
Sasa hiyo kitu unaikuta inakaa kwenye familia. Kuna familia zinatumia nguvu lakini hazichomoki.
So you find this in family. There are families who use a lot of strength, but they are always stuck.
Familia zina bidii.
Families who have effort.
Familia zina work hard, wanasoma.
Families who study hard.
Lakini ukiangalia kwa nguvu ambayo imetumika na matokeo yaliyopo kwenye familia, unakuta kuna shida sehemu.
But when you look with the strength and effort that was used and the results you see in the family, you find there's a problem somewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakozidi kuendelea, nitakuonyesha watoto wa huyu mtu namna walivyopitia.
When you continue, I'll show you what his children went through.
Nataka tuendelee mfano wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
I want us to move to the second example.
Kitabu cha Yoshua.
The book of Joshua.
Nisomee mstari wa 23, mlango wa 9,
Joshua chapter 9,
mstari wa 23
verse 23
mpaka 24.
to 24.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 9 mstari wa 23 na 24. Basi sasa mmelaaniwa, kisha hatakosekana kuwepo mtu wa kwenu aliye mtumwa, wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Nao wakamjibu Yoshua na kusema, ni kwa sababu ya sisi watumishi wako kuambiwa hakika jinsi huyo Bwana Mungu wako alivyomwamuru mtumishi wake Musa kuwapa ninyi nchi hii yote na kuwaangamiza wenyeji wote wa nchi hii watoke mbele zenu. Kwa sababu hii tuliogopa mno kwa ajili ya uhai wetu kwa sababu yenu, nasi tumefanya neno hili.
Angalia mstari unaofuata. Nisome mstari wa 27.
Mstari wa 27. Siku hiyo hiyo Yoshua akawafanya kuwa ni wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano na kwa ajili ya madhabahu ya Bwana, hata siku hii ya leo, katika mahali hapo atakapopachagua.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kwa habari ya wana wa Israeli.
We're speaking of the Israelites.
Zamani ulikuwa ukichukua eneo, wala ile eneo wanakuwa watumwa.
Back then, when you possess a land, the people who lived there become slaves.
Lakini kitu ambacho ninakishangaa,
But what I am shocked at,
Joshua
Joshua,
alipowaona wale watu,
when he saw those people,
badala ya kuwafanyisha kazi kama inavyotakiwa,
instead of making them work as it should be,
akaamua kutamka laana.
he decided to speak a curse.
Listen to me. Nikitamka laana juu ya mtu,
When I speak a curse upon someone, I'm not speaking to the person.
sizungumzi na mtu, ninazungumza na uzao mzima wa yule mtu.
I'm speaking to that person's generation.
Nikimtumikisha huyu mtu, situmikishi uzao, ninamtumikisha mtu.
When I make this person a slave, I'm not enslaving the generation, but the person.
Kwa kama ninataka kutoa adhabu ya vizazi na vizazi,
So if I want to give something for generations to generations, I give it by a declaration.
hiyo adhabu naitoa kwa matamko. Bwana Yesu asifiwe. Kama nataka kumwadhibu mtu kama mtu, ninampa huyo mtu kazi au adhabu.
Praise the Lord. If I want to punish just an individual, I give that person work or a punishment.
Joshua
Joshua
anaenda kwa hawa watu, afu ona anachokisema, basi sasa mmelaaniwa.
goes to these people and see what he says.
Alafu anasema kisha Hata kosekanika kuwapo mtu kwenu. Manake kwenye uzao wenu
That means in your generations,
ni lazima watu wa namna hii watokee.
there must be such type of people.
Hakuna namna mtaweza kuescape.
There is no way you can escape.
Sizungumzi kwa habari ya nyinyi mlioko hapa.
I'm not speaking of you who are here.
Ninazungumza kwa habari ya wale watoto walioko viunoni mwenu.
I'm speaking of the children who are in your loins.
Anasema hata kosekanika kuwapo mtu kwenu aliye mtumwa wenye kupasua kuni.
He says,
Ukisoma hii laana imeenda moja kwa moja kutoa details.
when you read of this curse, it's gone exactly to give the details.
Sio tu kwamba atakuwa mtumwa, lakini kuna kazi ambayo atatakiwa kufanya.
Not only will they be a slave, but there is a job that he must do.
Na kazi ambayo atatakiwa kufanya ni lazima iwe kazi ya kupasua kuni.
And the job that he's meant to do must be of cutting wood.
Sasa jiulize, unazaliwa hapa Sinza.
So ask yourself, you're born here in Sinza.
Sinza kupata kazi ya kupasua kuni ni kazi.
Sinza. Getting a wood-cutting job in Sinza is hard.
Kwa utatafuta kazi kwingine kote hautapata.
So you look in all other places and not find it.
Alafu kuna mtu tu atatokea.
And someone will appear.
Atakwambia kuna shule imefunguliwa pale Kumekucha.
You see, there's a school here.
Kuna jiko, unajua unaitwa kuwa mpishi.
You're called to be a cook.
Anakwambia hapana, sio kwa habari ya mpishi.
He said, not the cook.
Mpishi anahitaji msaada wa watu wa kupasua kuni.
The cook needs help in cutting the wood.
Na ukienda pale ukafanya interview, hata kama mko 100 unatoka wewe mwenyewe.
And you'll go, even if there's 100 of you, you are chosen.
Kwa nini? Kazi imespecialize kabisa aina ya kazi ambayo mnatakiwa kufanya.
The curse has specialized the type of work that you must do.
Anasema katika uzao wako
He says, in your offspring,
huko kwenu, iwe isiwe, lazima awepo mtu atakayepasua kuni.
no matter what happens, there must be someone who will be cutting wood.
Na anapozungumzia kupasua kuni, anazungumzia kufanya kazi ya ugumu.
And when he speaks of cutting wood,
Bwana Yesu asifiwe.
he speaks of hard labor.
Ona kingine anachokisema,
See what else he says.
na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
And those will fetch water for the house of my God.
Kwa sababu Yoshua alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli.
Because Joshua served the living God.
Nchi walizokuwa wanaenda walikuwa wanaabudu miungu mingine.
Other countries served other gods.
Kwa akasema kwenye uzao huo wa kwenu kila wakati lazima watakuwepo watu watakaopasua kuni, watu watakaokuwa wanachota maji.
So he said, in your generation, there'll always be people to cut wood and to draw water.
Hii iweza Joshua anakufa, aliyeambiwa anakufa, maneno huwa yanabaki.
Whether Joshua dies or the person dies, the words will remain.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuja kwenye maisha ya kawaida,
Praise the Lord. So you come to everyday life
alafu unaanza kupambana.
and you start to fight.
Hauna elimu ya mambo ya kiroho,
You're not educated on things of the spirit, and you're fighting.
unapambana. Na unajua hakuna kitu kinaumiza kama sehemu kaweka nguvu zako zote
And you know, there's nothing that hurts more than placing all of your strength and not getting anything.
alafu usipate chochote. Hamna kitu kinatesa kama hicho.
There's nothing worse than that.
Kwa ukisoma wa kwanza mtoto wa Yakobo na laana ambayo imetamkwa na Yoshua,
So when you read the curse that was spoken,
utaona makundi ya hawa watu, kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yao ni ugumu wa maisha.
you'll see the groups of these people. The thing that happens in their lives is hardness of life.
Na ukitaka kujua hicho, kama ni familia ya watoto 7, unaweza kuona atakayechomoka labda ni mmoja tu, lakini maisha ya 6 yanakaribiana, yanafanana.
And if you want to know that, if it's a family of 7 children, you'll find maybe one person who's successful. But the lives of the 6 is the same.
Mwakufikiria mtu kama huyo
Have you ever thought such a person
ndio mnamchagua balozi wa mtaa wenu?
is the person you've chosen to represent your area?
Au mtu kama huyo anakuja kuwa mchungaji wako.
Or such a person comes to be your pastor.
Utashangaa kanisa liongozwe na mchungaji linaongozwa na shemasi au linaongozwa na waumini. Maana hakuna namna atafanya maamuzi yote akaenda.
Because there's no way he'll make a decision that will go.
Lakini atapambana sana kwenye maisha
But he will fight hard in life.
na hakuna kinachotokea.
But nothing will happen.
Nataka tusome mstari wa mwisho.
I want us to read the last verse.
Mhubiri mlango wa 6. Kuna kitu mhubiri aliongea kitu cha ajabu sana.
The book of Ecclesiastes.
Mstari wa 3 na 4.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 3 na wa 4. Mtu akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza.
Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi. Anapozungumzia mhubiri kwamba mtu akizaa watoto 100,
When the preacher says if someone has 100 children,
halikuwa hazungumzii idadi ya watoto kwamba 1, 2, 3.
he doesn't speak of the number of children.
Anazungumzia yule mtu ambaye anaachilia uzao.
He speaks of the person who releases the offspring.
Kwa anamzungumzia mtu wa kwanza
He speaks of the first person
ambao anaweza kuachilia uzao wake,
who can release his generations,
kama ambavyo ilikuwa kina Filemoni kwa Yakobo.
as it was with Philemon to Jacob.
Anasema mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Anasema kama kuna mtu yoyote
He says if there's any person
ambaye Mungu amemruhusu kuja hapa duniani, na huyu mtu ili aweze kuachilia uzao wake,
who God has allowed to come to the world, and in order to release their offspring,
lakini huyu mtu hakushiba mema.
but this person was not filled with good things.
Swali la kujiuliza, utashibaje kama hakipo?
The question to ask you, how will you be filled if there's none?
Manake mhubiri anasema hakushiba mema, manake mema yalikuwepo ila huyu mtu hakula.
When the preacher says he was not filled, that means good things were there, but he didn't eat.
Na kama alikula, hakula mpaka kushiba.
If he ate them, he didn't eat to his fill.
Kwa maana rahisi, lugha anayoizungumza anasema kama inatokea kuna mtu ambaye Mungu ameviachilia vitu vingi kwenye maisha yake,
So in simple terms, the language that he's using, he says, if it happens there's a person whom God has released many things to his life,
ameachilia mafanikio mengi kwenye maisha yake,
he's released a lot of success in his life,
ameachilia baraka nyingi kwenye maisha yake,
and he's released a lot of blessings in his life.
lakini huyu mtu akashindwa kuvitumia
But this person fails to use them
kwa kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia.
to the level that God has intended.
Ndio maana anasema neno kushiba,
That's why he says filled, not to eat.
sio kula. Huyu mtu akashindwa kuvitumia kwa kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia.
When the person fails to use it to the level that God had intended,
Mhubiri anasema
the preacher says,
tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Sasa mhubiri anasema, asemi Mungu, mimi nasema
the preacher says,
heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yani hiyo huja katika, yani anasema hivi kwa lugha rahisi, huyu mtu aliyekuja duniani, Mungu kaleta vitu vyote kaviweka kwenye maisha yake, alafu huyu mtu akashindwa kuishi kwenye maisha yake.
in simple terms, this person who has come to the world, God has brought everything and he placed them in his life. And he failed to live his life.
Mimi mhubiri ninasema bora mimba huyu ingeharibika.
I, the preacher, say, it's better for this person to have miscarried.
Kwa maana nyingine anazungumza lugha ngumu Anasema usikubali, as long as mimba yako haikuharibika na umekuja duniani na umejazwa mema, hakikisha unakula hayo mema na kushiba.
In other terms, He speaks hard words. He says, do not allow, as long as you are not stillborn and you have come to this world and you are filled with good things, make sure you eat and are filled with those good things.
Ndicho anachokizungumza hapo. Kwamba as long as umekuja duniani, kuna vitu Mungu ameviweka ndani yako.
As long as you've come to this world, there are things God has placed in you.
Usikae ukaridhika.
Don't sit and be satisfied.
Hakikisha unapambana mpaka yale mema yote yaliyoko ndani yako yametoka kwenye maisha yako, umeyafurahia kwenye maisha yako.
Make sure you fight until all the good that's within you has come out into your life and you've enjoyed it in your life.
Hapo ndo unaruhusiwa kwenda kufa.
That is when you're allowed to die.
Lakini kama mema yote yameachiliwa ndani yako, alafu uko kwenye zizi la kondoo
But if all the good has been released, but you're still in a sheep's stable, and you are a donkey, and you're enjoying,
na wewe ni punda, unafurahia. Anasema mtu wa namna hii, yani ni bora mimba yake ingeharibika.
he says such a person, he would rather have been a miscarriage.
Manake huyu mtu ni bora asingezaliwa.
He would have rather not been born.
Kwa lugha rahisi, kwa sababu anazungumza kama mtumishi, anazungumza mtazamo wa kimungu juu ya Mungu, vitu alivyoviweka ndani ya watu na namna ambavyo Mungu anatamani na anapenda alichokiweka ndani yako ukiishi.
In simple terms, because he speaks as a minister, he speaks of a godly perspective on the things that God has placed in them and the way that he desires and he loves, that what is placed inside of you, that you come and you live it.
Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anahakikisha kile kilichowekwa ndani yako haukiishi.
And Satan, he makes sure what was placed inside of you, you do not live it.
Sasa ili aweze kutimiliza hilo, anaangalia kuna nafasi gani kwenye maisha ya huyu mtu.
In order for him to fulfill that, he looks at what position or space is there in your life.
Na anakuja kwenye level za familia.
And he comes to the level of your family.
Unakuta kuna madude yalifanyika huko kwenu nyumbani nyuma, anakukamatia hapo.
You find things that happened way back, and he traps you there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
As long as mimba zetu hazikuharibika,
As long as you were born and were not stillborn,
kuna mema yako ndani yako.
there are good things inside of you.
Na juzi wakati najiandaa,
As I was preparing myself the day before,
wakati nasoma neno la Mungu,
while I was reading the Word of God,
Roho Mtakatifu akaweka mzigo sana
Holy Spirit placed a burden
wa kunipitisha kwenye eneo ambalo
of passing me somewhere.
wale unajua kwenye kila familia au ukoo kuna mtu aliwaingiza huo ukoo kwenye matatizo, si ndio?
You know, in every family or clan, there is someone who initiated this family.
Lakini kwenye kila ukoo na kwenye kila familia Mungu huchagua mtu wa kuutoa huo ukoo.
But in every clan and every family, God selects one person to remove the clan.
Kwenye kila familia
In every family
ambayo imeingizwa kuna mtu amehusika kuwaingiza.
that has been initiated, there is someone involved to initiate you.
Na kwenye kila familia ambayo imeingizwa
And in every family that has been initiated,
Mungu huchagua mtu wa kuweza kuitoa hiyo familia.
God selects a person to remove that family.
Na nisikilize, mtu aliyechaguliwa kuitoa familia,
And listen to me. The person who selected to remove the family, his battles are never easy.
mapambano yake huwa sio rahisi. Na wengi huwa wana give up.
And many of them give up.
Wengi huwa wana give up.
Many of them give up.
Na huwa wanaacha hayo mapambano.
And they leave those battles.
Na wakiacha hayo mapambano, kilichotamkwa kwenye familia kinaendelea kufanya kazi.
And when they leave those battles, what was declared in the family continues to operate.
Na ndio maana waliochaguliwa kwenye familia wao huwa wanapigika zaidi
And that's why those who were selected in the family, they are even worse
ya wengine kwenye familia,
than the others in the family.
na hawajui kwa nini.
And they don't know why.
Wao ndio huwa wanabanwa zaidi.
Those are the ones who are trapped even more.
Wale ambao wanajua kwetu kuna shida ndio hao ambao wanakuwa tortured,
Those who know there's a problem in our family are the ones who are tortured
na ndio ambao wanashikiliwa sana.
and the ones who are trapped.
Kwa sababu tunakoenda ni lazima nikufundishe kibibilia aina ya hawa watu Ili ujue namna ya kujiposition.
Because where we're heading, I must teach you biblically these Of people. For you to know how to position yourself.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu session nyingine ambayo tunaenda nayo, utaenda kusimama wewe kwa niaba ya familia.
Praise the Lord. Because the other session we'll have, you will be standing on behalf of your family.
Na mimi ninajua
And I know,
as long as Mungu anakupa neema na unasikia mzigo sana wa kufuatilia haya mafundisho,
as long as God has given you the grace and you have the burden to listen, wewe ndio uliochaguliwa.
you are the chosen. Yaani wewe ndo lango ambalo Mungu atalipitia familia yako itoke huko iliko.
You are the doorway that God will pass your family to be removed from where it is.
Kwa ninapokufundisha hivi, wewe sikiliza tu kwa makini.
So just listen as I'm teaching you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hataenda kwenye familia kabla hajaanza na wewe.
Praise the Lord. Because God won't go to a family if he hasn't started with you.
So next week ninapoenda kuanza, nitaenda kudili na hawa ambao ndo malango ya familia na ambao wanabeba familia.
So next week as we begin, I will deal with those who are the doorways of their family, who are carrying their family.
Nikikufundisha utakuja kuelewa kwa nini wewe binafsi vitu vyako vimekuwa changamoto kuliko wasioomba.
When I teach you, you will come to understand why you personally, all your issues were worse than those who don't pray.
Alafu kesho Jumapili hiyo hiyo, Jumapili ijayo tutajifunza, alafu tutafanya special prayer
And next Sunday, we will learn, and then we'll have a special prayer for all of us.
kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutafanya special prayer kwa ajili yetu,
We'll have a special prayer for us,
kwa ajili ya yule mtu ambaye ni lango.
for the person who is the doorway.
Kama Isakari aliingiza, lazima wewe utoe.
If Issachar was entered, you must remove them.
Funika macho yako. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunajifunza vingi kwenye maisha. Kuna wengine tumeona wajomba zetu, tumeona wadogo zetu namna ambavyo ni Isakari. Lakini wengine tumejiona namna ambavyo tumepambana na tumechoka. Mungu, ninakukabidhi watoto wako. Jambo moja ninalolifahamu, haujawaleta tu kwa ajili ya kusikiliza, umewaleta kwa ajili ya kuwachomoa. Na kila mmoja anayewakilisha familia yake, Bwana, mkono wako ukawe juu yake. Mkono wako ukawe juu yake. Mkono wako ukawe juu yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaombea ulinzi. Asiwepo awaye yoyote atakayeshindwa au adui atakayemkosesha kuweza kuhudhuria wiki ijayo, siku ya Jumapili tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.